Bonjour tout le monde, je m'appelle Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA. Kama gisi nilivyowaahidi, nitakuwa nakuja kufanya video moja baada ya nyingine juu ya kujibia maswali na kupatia watu motivation, mafunzo juu ya ufugaji. Ya mu video iliyopita je parlais à propos ya kunani ya kufuga. Kufuga nianza kusema kwanza ni passion. Passion ni aje? Kazi ya kufuga, majorité ya nouvelle génération bako nawaza kufuga ni kazi ya uchafu, ni kazi ya kupori, ni kazi ya ushenzi. Na ndio maana nisema kwanza upende kile kitu, kwa sababu kufuga sio facile na ni facile ukiwa unapenda kweli. Tunajua kuku ni kitu kinaproduire uchafu, ndio watu wanajua, lakini tunashindwa kuelewa kama ni chakula. Kulima ni kazi nalomba, hautakiwi ikae mvile, inatakiwa ikale kijijini, uikale kwa milima. Na ndio maana nikwambia inatakiwa kwanza kuwe na passion, ni kitu unapenda, usiendi kufanya juu mtu ameenda kufanya. Lakini kufatana na mafunzo itaweza kukuattirer wewe mkuja mkazi ya ufugaji wala mkazi ya kulima. Kuhusu point ya kusema kuvumilia, kuvumilia inaomba ni kuvumilia, kuvumilia kweli na sio kuvumilia sana, kwa sababu kila kitu kizuri kinaomba processes zake. Hata mtoto kuzaliwa anafanya miezi 9 mtumbo wa mama. Bo, kuvumilia ni aye, kama vile kazi ya ufugaji ya kuku, ufugaji qualité mbili za kuku, kuku za mayai na kuku za nyama. Kuku za mayai utaweza kuanza kufuga leo, lakini kwa kusema kuanza kupata mafaida itaweza kukuomba hata miezi 6 au mwaka, inategemeana na pesa zenye umeinvest wala kwenye unataka kazi yako ifikie. Kuku za nyama nazo inaomba kuvumilia aje. Utaweza kwenda kununua kuku za nyama, utaweza kwenda kununua mfano vifaranga 1,000, kama kupata experience watu wazuri, kama kupata watu wenye wako na experience kwa zile kuku 1,000, zile zote kuku 1,000 zitaweza kufa kabla hujatereka. Na ndio maana nimesema ndio ule uvumilivu, kwa sababu ni processes. Kama vile kuku za mayai, mpaka uanzie kifaranga mpaka kinaenda kutaga, inaomba kwanza kitakula, kitatibiwa, kitakuwa na wafanyakazi, kikae kwenye mazingira mazuri. Kuhusu elimu, kazi ya kufuga kizuri chake kwanza, kwa kusema ukuwe na sisemu kufuga, cha kwanza kabla ya kufuga, soma vitabu viliandikwa na wafugaji, fata video za wafugaji, soma vitabu vya watu wenyewe waliréussir mukufuga, fata mafunzo tofauti tofauti, hata madébats tofauti, maconférences tofauti ya wafugaji, ya watu wenyewe waliréussir mkufuga, ya watu wenyewe waliéchouer mkufuga, na watu wako na matémoignages mkufuga. Hiyo ni point juu ya elimu. Na kama uko entrepreneur uko pale kuwa na apprendre kila siku. Kama kwa leo mimi siko nachoka sana na kufuata mambo ya kufuga, niko nasoma vitabu, niko nafuata mavideo, niko nafuata kwenye ma YouTube kuhusu pesa. Pesa ni aje? Kweli kufuga inaomba pesa na iombi pesa nyingi, inategemeana utaanza kufuga na kiwango gani utaweza kutumika. Na ninashauria watu kwa kuingia process ya kilimo na ufugaji kama vile business, inatakiwa kwanza ujue kusave money, na baada ya kusave money ya kusave pesa, yani ujue hizi pesa zangu nitaziinvest mkufuga. Question kweli utaniuliza nitaweza kuanza na montant ngapi? Na ile kujiuliza nitaanza kuanza na montant ngapi, ndio maana watu wa mingi tuko na échouer sana ma processus ya business. Montant ile yenye uko nayo ndio utaanza nayo, usisubirie bwana mimi nifike un certain montant ya mamilioni wala ya $10,000, ili kidogo yenye uko nayo utaweza kuanza nayo. Ndio ushauri wangu wenyewe naenda kuwatolea kwa siku ya leo, na nitaweza kupenda kila siku mko napata ma video zangu, mko nafuata ma information ya WIFFFA juu WIFFFA kazi yake iko naenda kumotiver watu tuingie mwa hii processus ya kufuga. Na nawashukuru sana watu wote wako na pata video zetu, wako na subscribe video zetu, na niko pale kuwa najibu maswali yenu. Mtaweza kuwa naniandikia comment, mtaweza kuwa naniandikia inbox, wala hata unanipigia simu, niko tayari kwa kujibia maswali yote kuhusu kufuga. Jamani, njoni kufuga, kuna pesa. Ndio seul moyen si watu wenyewe wako diaspora tutaweza kusaidia kwetu Kongo ya kucréer makazi, ya kupunguza maskini na kugagner pesa. Hata wenyewe wako kunyumba wajingie kitu cha kilimo na mambo ya kufuga. Asante na washukuru.